Tulikaa nani kwa mwaka mmoja, kundi lilivunjika 2017, tukarudi 2019.
Ukisema lilivunjika it means tuligombana ujue, kila mtu akapita kushoto na isingerudi.
Lilisimama. Wale.
Na mlikuwa mnajua kwamba labda hizo mifumo yenu ya kidijitali ilikuwa inaingiza pesa?
Na kuna mtu ambaye tulimwamini, baada ya kumwamini lakini yeye hakuonyesha uaminifu, akatuzunguka.
The package.
Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. And don't forget to subscribe for our YouTube channel. Leo hii kwenye The Package, leo inabidi tukae kikomando tu, na ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Of course wako kwenye industry kwa muda mrefu sana, si watu wengine, ni Makomando. Na leo tumeenda kimakomando kweli, kwenye hizi glasses sio mchezo mzee. Ni aje?
Poa poa, vipi?
Mzima kabisa.
Kama kawa mzee. Yeah.
Hizi tunafanyaje Muki? Tunaenda urefu kwenda juu, urefu kwenda chini.
Urefu kwenda kote kote.
Freddy ni aje?
Yeah, good kabisa.
Muki, it's been long time. Mimi naye tumetafutana hapa katikati, kaniambia bwana, niko nje ya mji bwana. Eh?
Yeah.
Na tukija hapa tutazungumza, lakini huyu bwana ni mwenyeji kabisa. Karibu sana.
Asante.
Nini haswa nje ya mji?
Si unajua bana, na kibanda changu mmesehemu huko Kibamba, kwa hiyo ndio kidogo nilikuwa nashughulika shughulika nacho. Kwa hiyo sasa hivi nipo mjini.
Kwa sasa hivi uko mjini.
Yeah.
Okay, unajua watoto wa mjini wanakwambia shughuli zote zinafanyika mjini. Ukitoka nje ya mji tu kazi kama zinakupotea hivi.
Zinakupita.
Sijui inakuwaje kwenye biashara yako ya muziki.
So sijamaanisha kwamba ndo nime nani, yani kule nilikuwa nashughulikia hiyo issue. Lakini nimeona imekaa sawa kidogo, ndo maana niko mjini sasa hivi. Kwa hiyo, yeah, of course, sisi bado watafutaji, haitakiwi tukae mbali na mali au mbali na sehemu ambayo tunatafuta kwa sababu bado hatujajipata.
Okay.
Lakini kama ningekuwa nishajipata, tungekuwa tunaonana tu mjini kwa nani.
Ingekuwa vizuri. Right. Nimesikia story kwamba umeamua kujiwekeza sana kwenye masuala ya kilimo. Ni kweli?
Yeah. Yeah, najiwekeza kwenye kilimo. Lakini ndo nimeanza, ni mdogo sana. Kwa hiyo naangalia, najaribu kuangalia nitapambana napo vipi. Yeah.
All right, that's really nice. Makomando ni moja kati ya kundi ambalo limefanya vizuri sana kwenye industry, lakini kuna kipindi ni kama mlipoa and then sasa hivi mmeamua kurejea tena upya. Ni kwamba mliamua kujitenga ama ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo. Nafikiri utakuwa na story nzuri sana. Huyu bwana ni kama alimute sana.
Kwanza wakati tumejipa break kidogo, tulijipa break kwa sababu kuna vitu vilikuwa haviko sawa kwetu, kwa sababu kuna watu tulikuwa tunafanya nao kazi, wengine wakawa wamepata kazi sehemu nyingine, unaelewa, tukawa tumetawanyika tawanyika. So tukajikuta tuko sisi wenyewe tu wawili na baadhi ya dancers tu wawili.
Yeah.
So ikabidi kwanza tusimame, tusingeweza kufanya kitu kwa kipindi kile kwa sababu tayari tulikuwa tumeshake.
Okay.
Unaona? Then hapo hapo yakatokea mamushkel mengine hayo ya kudhulumiwa nini. So tukajipa kabisa time bana, hebu tutulie mpaka tuone vitu vimekaa sawa, kwa sababu huwezi kwenda studio ukiwa una mawazo tayari ya vitu vingine. Umeelewa? Unaweza ukajikuta hauwezi kufanya kazi au ukaandika kitu ambacho haukukitarajia kabisa kukiandika.
Okay.
Yeah.
Nice.
So that's why tukawa mute kidogo, na for now we are good, we are good.
That's
Yeah.
all right. Wakati unazungumza kwamba masuala ya kudhulumiwa, kuna mwingine ndo kwanza sasa hivi anasikia hii story.
Yeah.
Ilikuwaje?
Kuna biashara ilifanyika ya gari ambayo ilitakiwa iagizwe kutoka nje, na kuna mtu ambaye tulimwamini, baada ya kumwamini lakini yeye hakuonyesha uaminifu, akatuzunguka, akatutapeli, ikapelekea mpaka mimi na ndugu yangu kutokuelewana pia, kwa sababu tuliweka pesa na kwenye hiyo pesa kuna sahihi yake, na yeye pia ndo mtu ambaye alimention, umeelewa, mimi Ikabidi niwe na mforce yeye, namuhimiza awe anampush yule jamaa, lakini mwisho wa siku ikaja ikagundulika jamaa ametutapeli na tulimkamata tukampeleka polisi.
Okay.
Baada ya kufikisha polisi, kaka yake akaja polisi akamwekea dhamana, akaambiwa atulipe kidogo kidogo.
Okay.
Sisi tukakubaliana naye kwa sababu kabla ya kuanza kutulipa ilikuwa imeshapita miaka takriban 3 hatujapatiwa hiyo gari.
Kwani mliingia kwenye biashara ya magari?
Ya, sisi ndo tulikuwa tunaagiza gari.
Okay.
Yeah, so unajua hawa watu ambao wanajifanya ni watu kati kuagiza magari nje ambao hawana kampuni zilizosajiliwa. Umeelewa eh? Ndo tulijiingiza huko na mambo yakawa hivyo.
I say. Ilikuwa ni gari ya kikundi ama?
Yes, of course, yeah, ilikuwa ni gari ya kampuni kwanza.
Ah, okay. Safi sana. All right. Tuzungumzie new project, Sexy Lady, ambayo ndo imewakutanisha sasa hivi.
Yeah.
Na hapa katikati mlikaa muda gani bila kuwa pamoja? Muki tajibu ile swali.
Tulikaa nani kwa mwaka mmoja. Kundi lilivunjika 2017, tukarudi 2019.
Okay.
Kwa hiyo hapo katikati tukatoa, si ndio hivyo tuliachana, hatujafanya kazi, lilisimama.
Lilivunjika, lilisimama. Ukisema lilivunjika it means tuligombana ujue, kila mtu akapita kushoto na isingerudi.
Waache, si ndio walikuwa wanasemaga hivyo. Kwa hiyo na mimi nawasikiliza walisemaga. Kwa hiyo na mimi naenda hivyo hivyo, sijui akasema nini, umeelewa? Kwa hiyo tukatoa, tukarudi na wimbo, wimbo unaitwa Mupe Muruke, ya tukafanya na G-Boy, then tukatoa wimbo unaitwa Kiuno, afu tuka stop tena, tukaona kuna vitu havijakaa sawa kwa sababu tulikuwa nyimbo tunazozitoa nyuma zilikuwa hata kwenye masuala ya akaunti ambayo yani tulikuwa haziko sawa, akaunti zetu za digital platform.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nyimbo digital platform
Unazungumzia digital. Okay. So hapo ni kwamba kwenye YouTube na hizo platform zingine ambazo mlikuwa mmesign nao, ambao mlisign na kampuni gani na kampuni gani?
tumesign. Kampuni sasa hata jina tulikuwa tulijui.
What?
Tulisaini na Slide Visual.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unaitwa Visual? Sawa. Huyu mwenzangu alikuwa anajua jina, mimi kama huyu sasa alikuwa kidogo sijui, sidhani kama anaweza kufanya hicho kitu.
Oh, kula hela zote nini?
Kwa hiyo tukaona tuonye kazi ni
Ngoja, just hold on. Wakati mnaanza wote, maki hii story inabidi tuiweke vizuri sana.
Yeah.
Wakati mnaanza na kama kikundi, ni nani ambaye alikuwa anasimamia kazi zenu zote?
Kuna manager wetu ambaye tulikuwa tuna, no, ni digital marketing wetu tulikuwa tunamtengeneza, anaitwa Joeli, ndo alikuwa anasimamia sehemu zote hizo. Yeah.
Joel.
Joel.
Na wakati mlisign naye mkataba kwa ajili ya kusimamia kazi zenu?
Hapana. Hapana, tulikuwa na mkataba, tulikuwa tunaishi at the family kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja na yeye. Mwanzo alikuwa kama dancer wetu, lakini baadaye akaja akaacha, tukamtafutia kitengo kingine, ndo akawa anasimamia kwenye hizo digital, na hatukuwa tumewekeana mkataba wowote ule.
Okay.
Yeah.
Na mlikuwa mnajua kwamba labda hizo mifumo yenu ya kidijitali ilikuwa inaingiza pesa?
Yes, of course, tulikuwa inaingiza pesa na kuna baadhi ya pesa tulikuwa tunapata. Yeah, japokuwa ilikuwa sio kivile na tukawa tunahisi kuna janja janja tunafanyiwa.
Okay.
Yeah, lakini ikawa si unajua kwamba sisi kwenye show, yani show zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo huku kwenye digital platform huku hatukuwa na kwa maanani sana.
Okay.
yani maana yake ni
So, Muki tunaenda, twende taratibu. Hii story mimi inabidi tuiweke vizuri. So kwenye mifumo yote hiyo ya kidijitali, wewe ulikuwa unajua kwamba inaingiza pesa? Wewe ulikuwa unafahamu pia?
yani ndio maana nilikuwa nataka niseme pale kidogo huku nyuma. Imekuja baada, yani tumekuja kujua kwamba tunaingiza hela na hisi wimbo wa 3 au wa 4, na hisi kwangu mimi. Sio kwa sababu Kibaba Baba ndio ilikuwa imehiti, Kibega imehiti, ilikuwa ipo kwenye YouTube ya mtu mwingine anatupandishia, sio kwenye channel ya kwetu.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hata digital platform sisi tulikuwa, mimi nilikuwa naona hatujasign. Kwa tu nyimbo zinalia, tunaenda tu bwana, naomba yule mtu bwana tupandishie, yani tunaona raha ili wimbo upatikane YouTube.
Okay.
Tupandishie YouTube. Kwa hiyo anapandisha wewe YouTube, sisi sio channel ya kwetu.
Oh, okay.
Kwa hiyo ngoma zina hiti pesa. Tumekuja kugundua, mimi nimekuja kugundua kwenda kufunguliwa sasa kwenye kampuni ya Xcata. Hapo ndo tuseme labda nitaje. Ndo tumeenda pale kusaini na kufunguliwa YouTube yetu na digital platform zetu pale ndo tukaanza sasa. Kwa kila kinachoingia kwenye wimbo, lakini sasa ukiangalia Kibaba Baba kwenye video haipo kwenye channel ya kwetu. Kwa hiyo haiwezi tena kukaa, ipo kule. Na sisi tulishindwa, yaani mimi na sisi tulishindwa kusema bwana video zetu zipo kwenye channel nyingine, kwa sababu sisi tunaamini kwamba tu wimbo unapatikana YouTube.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo lakini hatujui kama kumbe wimbo ukipatikana YouTube au video hela inaingia. Kwa hiyo sisi na sisi tulikuwa tunapata kwenye digital platform za mauzo ya audio tu.
Okay.
Umeelewa?
Sawa.
Yes, na ndio ninachokisi hapa.
Kwa jinsi ambavyo mimi nawafahamu toka enzi hizo za THT, Tanzania House of Talent, katika watu ambao walikuwa wakisimamia kazi zenu na labda pengine ingekuwa ni mfano mzuri sana wa nyinyi kusimama kwenye hilo eneo ni marehemu Bosi Ruge, ndio eh?
Yeah.
Ni kwamba ilikuwa ina hang hang tu hivyo, maanake yeye alikuwa yuko smart sana, angenyosha mambo hayo.
Kwa kipindi kile ukweli hivi vitu vilikuwa haviko open sana.
Sauti kidogo, huh?
Kwa kipindi kile hivi vitu vilikuwa haviko open sana. Nakumbuka wakati tupo THT pale ilikuwepo na tulikuwa tumewekewa tu nini attend nani sijui nisemeje, yani ulikuwa kuna chat ambayo watu wanafanya vizuri, hatukuwa tunaelewa tunafanya vizuri, yani comment hizo wanazipata kutokea wapi, lakini zilikuwepo chat pale, bwana anambia hawa sasa hivi wanatazamwa sana, lakini hatujui kwa sababu hapo hatuna YouTube account, hatuna digital platform yoyote ya kuuza mziki wetu.
Okay. Okay.
Though pia kuna makampuni yalikuwa yanauza ngoma zetu kwenye ringtone, lakini hatujawahi kupata pesa yoyote.
Okay, unajua mimi mnanishangaza.
Ndio kutokujua.
Eh?
Kutokujua madhara yake ndo hayo.
Kwa sababu wakati
I know, but yani unajua inanishangaza kwa sababu gani? Mlikuwa mnasema mlikuwa mnauza, mlikuwa mnapata kibaba baba ilikuwa kwenye ringtone simu za ni
Na hisi simama ile.
ni simama wametoka mbali,
simama?
Tunasikia kabisa ukipiga simu tunasikia kule wametoka mbali.
ukipiga simu na kabisa na kodi wanakutumia.
Ngoja, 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 ngoja. Umesema?
Ukipiga simu unasikia wametoka mbali tena kama inavyo ti ti ti, lakini unasikia wametoka mbali tena wamependeza.
Yes.
Tunasikia bwana nyimbo yetu tukipiga tunasikia raha, tunafurahi hivi tu.
Ah, okay.
Nyimbo yetu bwana inalia humu.
Sasa kwa hiyo hamkuwahi kujua ni nani ambaye alikuwa anasimamia hizo mambo yote haya?
Ya ukweli tulikuwa hatuelewi chochote, kwa sababu sisi tulianza mziki tukiwa si shida yetu ni kupata pesa kwenye show. Tulikuwa tuna knowledge yoyote ya kuhusu digital platform, pia zilikuwa bado kibongobongo, hawajaanza kupublish hivyo, kwa sababu tulikuwa tukitaka kuweka ngoma kwenye YouTube, kama sio DJ Choka basi tunaenda kuipeleka kuna Bongo 5, tunapeleka Bongo 5 pale, wanaweka kwenye akaunti zao upatikane kwenye YouTube.
Mradi wimbo upatikane.
So mpaka baadaye sana, baadaye sana huku ndo tumekuja kujua kwamba kumbe baada ya elimu kubwa kumbe tunaweza tukafungua YouTube yetu account.
Gundua
Okay. Ndo maisha
na
Maisha
yakaendelea.
tukajiunga kwenye kampuni.
yakaendelea.
So hizo pesa zote zilizopotea mna hasira nazo?
Tuna hasira nazo, lakini tuna hasira nazo katika staili nyingine, kwa sababu tuna nguvu, tuna knowledge, umeelewa, ya kile ambacho tunachokifanya, tuna mashabiki, umeelewa, bado wanatupenda na wanatuhitaji mpaka muda huu sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe. So tuna invest tena muda wetu kwenye kazi ili kuhakikisha tunaingiza chochote kitu ili kuweza kukimu mahitaji yetu.
Okay. Okay. Ya hiyo pesa umeisamea iliyopotea?
Siwezi kusema kwamba siisamei wala nimesamehe, kwa sababu mi sijui shilingi ngapi na wala sijaiona kwa macho.
Okay.
Umeelewa? Ila tu matukio ambayo yametendeka, kuna pesa nyingi sana na kuna watu wamekula wametajirika kwenye muziki wetu.
Lakini unahisi kwamba kulikuwa na pesa? Okay.
Na uhakika huo the way nyimbo zetu zilivyosambaa.
Na tulikuwa
Na ulikuja kugundua ni kina nani?
mimi nakuja tu kuwahisi wale ambao walikuwa wanatupandisha kwenye akaunti zao lakini hawatuambii. Kwamba bwana, hii ni nyimbo zenu watu wakisikiliza huku au wakidownload hela inaingia kiasi chenu cha. Kuna hela inaingia hawajatuambia. Lakini wao tu bwana vipi mna ngoma leteni basi tupandishe huku. Tupandishe. Sisi tunaona inapatikana kila sehemu. Kumbe tukaja kugundua kupatikana kwa wimbo sehemu ile mtu anavyo download au anavyosikiliza. Ndio inakuja kama sasa hivi Boomplay imekuwa ni hela.
Okay.
Ukisikilizwa pale stream wengi unapata hela.
Okay.
Hata kumbe kipindi kile ilikuwa hivyo hivyo. Lakini hatukuitwa, sisi tulikuwa tujui. Umeelewa? Kumbe mtu anashangaa tu kesho ana drive, mara sijui kama ndege, umeelewa? Kwa hiyo bwana jamaa vipi unafanya kazi gani? Anafanya kupandisha tu nyimbo pale. Kumbe bwana ni za kwetu. Kwa hiyo siwezi kusema namjua au siwajui, lakini mimi naweza tu kuwalaumu wale walikuwa wanatupandishia kazi zetu kipindi kile, wameshindwa hata kuwa na huruma kidogo au da hawa jamaa oya bwana kuna hili na hili. Kuna asilimia kazi hata kwenye 100, chukueni 30 basi. Umeelewa?
Okay.
Yeah.
Du, ni hatari. Ni hatari lakini salama. Okay.
Mjini shule.
So
Kweli nani yule anayetigi yule bongo nini bongo nani yule?
Dude.
Dude. Kwa kina Dude wako wengi yani. Hey. Hadi sisi wametubonda na komando wetu.
Ushamba wakati wa kwenda.
Sio wakati wa kurudi. Na ndio maana nikataka niongee kidogo kwa sababu dili nisisahau. Wewe unajua mafaa kidogo yapo yako mengi, kwa hiyo hata katika kusimama kwetu pale katikati kutoa kazi, kuweka sawa digital platform zetu, tujue tunauza, tunafanya kazi na kina nani, na tukipandisha basi nani yetu nani nini ile dashboard yetu tunayo na tunaangalia. Kwa hiyo hata kama tukitoa wimbo, hata kama haijaenda ile ile kuna, lakini ipo kwenye usalama.
Okay.
Endapo kuna moja itakuja kubutuka, basi zote zitafanyaje? Zitakuwa kwenye biashara ambayo kwa sababu ya hiyo moja iliyobutuka. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia akaunti yetu tunazo.
Okay.
Na ndio maana hapa katikati tumeachia ngoma nyingi sana.
Yeah.
Mwaka 2000, mwaka jana tumeanza kuachia Mtego Makomando na Chino, tukaja kuachia Roho Makomando na Chino, tumeachia Noma ambao unafanya vizuri sana kwenye huko kwa wenzetu huko. Tumeachia na Umenishinda Tabia, tumeachia Makomando unaitwa, na tukaachia wimbo unaitwa Kazi.
Kwa wenzenu wapi unakofanya vizuri?
Na ni Trace huko MTV.
Wanacheza vizuri.
Ya wanacheza nini ndo vitu hivyo ni. Kwa hiyo uzuri pia wanatucheki wenyewe bwana, hongereni hivyo. Kwa hiyo tunawasiliana kwenye peji zetu.
Okay.
Yes.
Je, mngetamani kupata mtu ambaye anaweza kusimamia vizuri kazi zenu?
Tayari tumeshampata. Tayari tuko naye.
Ambaye ni nani?
Ni meneja Tenende.
Ah, okay.
Yeah, tuko naye.
Na mmesign mikataba vizuri.
Yes.
Okay. So makosa yaliyofanyika nyuma hayataweza kujirudia.
Na hata kama akirudia sio sana, kwa sababu kupigwa
Kwa nini wewe, kwa nini unairuhusu hiyo hali?
yani bongo unajua bongo wewe. Wewe kuna watu noma wewe, wana njia. Yaani kuliwa utaliwa lakini sio sana. Tofauti na nyuma. Yaani usifikiri hata kwenye business yako kwamba kuna watu hawapigi. Yaani kuna kiele kitachukuliwa tu. Yaani kitafanywa fanywa kitachukuliwa. Sio kwamba kitochukuliwa. Lakini sio kama mara ya kwanza tulikuwa tumekosa kabisa. Fred Wine yule alitakiwa sio Fred Wine unamuona hapo au Muki.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hela ambazo zimeliwa.
Mlikutana vipi Muki? Nipe story yenu kidogo mpaka mkabondi pamoja.
Na si tulikutana ya THT. I think kila mtu alienda kwa mchongo wake pale.
Okay.
Umeelewa? Kila mtu alikuwa na ndoto zake pale. Umeelewa? Si tu mimi walonisaidia kunipeleka pale. Hata ndugu yangu hayupo kabisa katika watu, ni watu wengine kabisa. Na baada ya kufika pale tukakutana, kazi ikatukutanisha na mpaka sasa hivi tumeform, tuko pamoja.
All right.
Yeah.
Kati yenu ni nani mwenye asili ya ukorofi?
Hapa hamna, kila mmoja yupo kwenye side yake. Anaweza tu akafanya tukio akakupeni na
Umemsikia mke anakuambia mtu akajikolofua tu mwenyewe.
yani tu basi tu akaamua basi.
Lakini huwa mnazinguana.
Hamna, kuzima kidogo tu, lakini sio hivyo. Ni kama kwenye njia ya utani au kukumbushana, kulifanya jambo likae sawa, ni kwenye vile tunavyo, yani kwenye picha yetu. Umeelewa?
Okay, sawa sawa.
Yes.
Then kwa sababu mmeenda muda mrefu sana kwenye industry, vipi kuhusiana na swala la familia? Mmeoa?
Na mimi sijaoa kiukweli yani.
Okay.
Mimi niko kama unavyoniona hivi.
Mzee?
Mimi bado sijaoa. Though huko nyuma nilipata mtu nikawa naishi naye, lakini nikaona kabisa kwamba kuna vitu havitoweza kukaa sawa kwa sababu bado sijajiandaa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hapa katikati wamekuja vijana ambao walikuwa wanaungana makundi kama nyinyi, ambao wamefanya vizuri sana pia kwenye industry.
Ndio.
Na katika makundi ambayo nyinyi mnaona kabisa kwamba hawa watu wanafanya vizuri sasa hivi kwenye vikundi vya vijana kama jinsi ambavyo nyinyi mlivyoweza kujiunganisha, ni kina nani ambao mnakubali kwa sasa hivi
Wadogo zetu wako wengi wanaofanya.
ambao unaona kabisa hii iko strong na mnawatazamia, by the way?
Kuna unajua tunaweza tukasema tunaona iko strong, but hauwezi kuwa na proof kwamba kweli iko strong kwa sababu hauko ndani pale.
No, tuizungumzie sasa kwa nje. Yes.
Kwa nje kuna watu kama Chino, wana Man Gang, umeelewa, kuna Mabantu, wako vizuri.
Okay.
Hayo makundi mawili hayo. Au Chino kule ni mmoja, lakini
Ni moja kwa kundi, sisi tumeliona moja tu, hajatoka kundi lingine.
Nini?
Wao mabantu
Mabantu tu.
Mabantu.
ya wametuwakilisha vizuri, sisi tulivyokuwa tumekaa kimya pale. Yes.
Ni misingi gani mizuri ambayo mlikuwa mmetengenezewa THT? Kwa na nini kingine?
Heshima. Heshima, kujitambua, pia kupiga kufanya kazi.
Okay. Heshima?
Kujitambua na kupiga kazi.
Upendo. Upendo. Kwa pale tulikuwa tumefundishwa sana upendo kwa sababu tunatoka kwenye familia tofauti tofauti zenye kila aina ya tabia tofauti tofauti, alafu mnakutana sehemu moja na mtu ambaye hajawahi kuhusika kwenye lolote kwenye familia yako. Umeelewa? Kwa hiyo pale kuna vitu waga vinaibuka tofauti tofauti, lakini kwa sababu tuna upendo, tunafundishwa upendo, tuliweza kukaa vizuri na kuelewana.
Okay.
Yeah.
Sawa sana. Bado inaishi ndani yenu?
Yeah, of course inaishi ndani yetu kwa sababu hicho kitu hakiwezi kupotea, upendo hauwezi kupotea kwa sababu tumekuwa sasa family. Tumekuwa as a family sasa, umeelewa? Mimi nikikaa kuna muda na mimi si mtu fulani wa THT, naweza nikamtafuta tukapiga story, japo sio wote.
Okay. Sawa sawa.
Na
Hapa ulikuwa unamalizia?
kwenye nimeongea kifupi kwenye vile vitu vitatu. Heshima ni pale kumheshimu usimjua mtu yoyote kwamba usimfahamu kwa sababu haumjui ni nani, na kweli yalishatukuta kwamba usipomheshimu mtu fulani kumbe kwa sababu ya muonekano, kwa sababu humjui, lakini baadaye unakutana naye mbele, kumbe ndo mtu ambaye alitakiwa msaada kwako.
Yeah. Na wewe msaada. Okay. Hiyo ni all right.
Kutoka yes. Kujitambua kwamba wewe ni nani na unataka kufika wapi, na yani upo kwenye saidi gani, yani unafanya nini kwenye jamii yako, unafanya nini kwenye familia, yani ndio mtu ambaye anajitambua, na unajitambua hata kwenye familia, baba lazima anajitambua ili familia ina siasa.
Okay, hiyo ni safi sana. Wakati kulikuwa kumeanzishwa, ilikuwa ni THT Foundation, ilikuwa ni nini? Let me nikumbushe kidogo.
Ile nani
Ambayo ilikuwa ni inaendeleza.
Zinduka
THT bado si kuna kitu ambacho no
ile project
Zilikuja project mbili
za THT.
au
za THT, ilikuwepo Zinduka na Danish.
Okay.
Yeah.
Mara tu baada make hapa katikati siku kulikuwa hakuna msimamizi and then ikawa imejengwa tena upya.
Kwa sasa hivi ilivyoundwa upya.
Aha.
Kwa sasa hivi ukweli sijui lolote, sifahamu lolote kuhusu na THT.
hatujui sasa hivi.
Kwa hiyo nyinyi hamjashirikishwa kama wale watoto wa familia ya THT.
Yeah. Yeah, tulikuwa tunaambiwa si tumekuwa tukajitafutie. Yes.
Lakini si ni nzuri, inajenga au?
Ndio maana nimesema kwamba sifahamu lolote. Kwa sasa hivi mimi siwezi kuiongelea THT, sijui chochote kuhusu THT.
Okay, that's really nice mzee. Okay, hiyo ni safi sana. Juzi nilikuwa na ili swali nafikiri nitachana nalo kwa sababu muda umeenda. Tumalizie. Bado hujanipa madini kuhusiana na Sex Lady.
Sex lady hapo nampa kijiti ndugu yangu azungumzie sex lady.
Sex Lady ni wimbo ambao mahususi kwa wadada au wanawake ambao wanajitambua, kwenye engo zao, wanajua nini wanachokifanya.
So tumeamua kuwazungumzia hao aina ya hao madada ambao ni wazuri, wanajiamini na wanaweza wakasimama hata mbele za watu vile walivyo.
Yeah. Okay.
So tumeamua kuwamwagia sifa.
Na wapambanaji.
Yeah.
Okay, sexy lady. Audio imefanywa na nani?
Audio imefanywa na beat imepigwa kutoka South Africa.
Okay.
Sawa? Mixing, mastering ikafanyika kwa producer mmoja anaitwa Yakaboom. Ndo kafanya mixing na mastering.
Okay.
Audio sauti tumeingiza Bantu Music.
Oh wow.
Yeah.
That's nice. Hiyo ni poa sana. Alright, muda wangu umekata. Hopefully you guys mtaendelea kuwa pamoja kwa muda wote, ama ndo ile mambo kila mtu atakuwa na zake sasa.
Hapana. Sisi tuko pamoja na ili gurudumu tutaliendesha pamoja, na hata pia mashabiki wakisikia kazi ya Muki imetoka au ya Fred imetoka, umeelewa, lakini Makomando still tabaki kuwa vile vile kama yani kama unavyoona Weusi ipo, Joe atatoa, G atatoa, Rodi atatoa, umeelewa, lakini wakirudi nikiwa yuko kazini kwake.
Niki wa pili wa wilaya.
Kwa hiyo sisi ndo na sisi tunajaribu na sisi tunafuata nyayo hizo hizo. Kwa hiyo Muki atatoa na mimi nitatoa, then Makomando ita release.
Kwa siku sije ukasikia na mimi kama mbunge.
Muki hivi Muki ana kasiri kidogo kwa uchekeshaji.
Nachekesha kwani hapa? Inawezekana afu sijui mtu wangapi wananiambia.
Eti mzee.
Anachekesha na idea hiyo. Lakini sasa anavyokuchekesha hata yeye mwenyewe hajui kama anakuchekesha. Mnajikuta tu mnacheka wote.
Kwa hiyo ndio iko. Kwa hiyo mimi ukiniambia action sijui nitafanya kitu gani.
Lakini utaendeleza.
Ndio yani hapo nitakuwa serious, ukiniambia action nitakuwa shangaa.
Ah, okay, that's really nice mzee. Bana, leo nilikuwa na Makomando humu ndani kupitia kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, and don't forget to subscribe for our YouTube channel, na usisahau pia kunifollow kwenye Instagram Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. So have a nice day.
The package.